Hello guys, this is CJ Music Caleb Julius and welcome back for another video tutorial. And yes, today tuko ufunguo A major na tutaenda kuangalia this song from Bella Kombo. The major scale of A, this is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kurudi namba moja. Okay? So introduction part.
Haina maana kuishi,
Sawa. So hiyo ni intro. As I said, tuko ufunguo A. So introduction inaanza na hiyo beautiful sus chord ambayo ni A2 over E. Sawa? Parts. Alafu kuna hii melody kwenda E sus kuanza wimbo, okay? So hiyo melody inaanzia hapa, baada ya hiyo suspended chord kwenda 4 ambayo ni major 7 ya D. So 3 4 5, then you play the chord. Sawa? Ambayo ni D major 7. Alafu tuna sawa, so tuna hii flat 6 ambayo ni diminished chord. Sawa, flat 6 kwenda flat 5 ambayo na yenyewe ni diminished chord, diminished seventh. Okay? So alafu so tunaenda 3 ambayo ni C sharp, na I roll hiyo chord kwenda 6. Kuna hiyo melody ambayo ni sawa. So hiyo melody inajengwa kwenye hizo chord 3 kwenda 6. Sawa. So again 3 kwenda 2. So nikifika 6 nafanya 5 3, nikienda hii 4 nakuwa niko 2. Mbona hapa nafanya B 7 sharp 9. Hii namba 9 kwenye B una sharp. Okay. So from the top, ukishafanya sus chord, alafu unaenda C sharp ambayo ni 3, right hand una hiyo melody huku una okay. Alafu unaenda D kama 4 ambayo ni major 7th on the left hand. Sawa. Alafu kuna hii melody again. Sawa, so from the top, alafu kwenda 5. Sawa, nimetoka 4 alafu narudi tena 3. Da da da. Nikifika kwenye hii note inakuwa niko 5 ambayo ni sus chord E sus 4. Sawa. So alafu hii kwenye hiyo E naifanyia hiyo arpeggio ya hiyo sus chord. So nafanya the same arpeggio. Okay, so that's the introduction, kuanza wimbo ambayo inaanzia chord 4 ambayo ni D. Sawa. Okay. So let me play the introduction part again, alafu tuone inavyokuwa na part ambayo mwimbaji sasa anaingia.
haina maana kuishi, haina
Sawa. Okay, hebu tuangalie hiyo progression ya wimbo. So nikishamaliza introduction pale naanza na hii kwenda 4 ambayo hiyo run nikiwa kwenye 3, so 1 7 6 5 naruka 4 3 2 1 7, sawa, kwenda 4 ambayo ni major 7 ama major 13 chord, sawa, wimbo ukiwa umeanza, sawa, kurudi 3. Sasa nitakupa voicings mbalimbali. So this is one of the voicings ambao unaweza ukafanya kwenye 4 yako, ama ambayo ni major 9 chord ama major 9 ikiwa hapa kwenye hiyo 4 chord, sawa. Ina maana kuishi, the progression goes back to your 3 chord, sawa. Kwa unaweza kuwa unafanya hii kwenye 3 ama ukawa unaifanya kwa style hii ambayo ni sus 2 kurudi 3 hapa. So haina maana kuishi, alafu unaenda 7, haina maana. Sawa, 7 yako sasa ni E over 7, alafu unafanya 3 ambayo ni flat 9 chord, C sharp 7, una 3, una 5, una flat 7, alafu una E flat 9, au ni diminish ya kwenye 4 ambayo unaweza ukawa unaifanya kwenye inversions over your 3 kwenda 6. Kwa sasa hii ni F sharp minor 7 au minor. Sawa. Sasa nafanya hii ni E major kwenda, sawa. Unaweza ukawa unaweka hiyo grace note. So haina maana kuishi, haina maana. Okay, nimechelewa kupita 3 6. Sasa so haina maana kuishi, then 7 kuishi. Sawa. Alafu sasa hapa nafanya 5 ambayo ni minor 9 chord ya E, huku ni kama na G major 7 over E, inatengeneza E minor 9, alafu kwenda 1. Hii ni normal. So kutoka hapa ninashusha tu hichi na huku nakuwa nimeenda 1 kwenda 4. This time nafanya D major 7 grace note, kurudi 3, inarudi tena 3. Alafu nje kuna namna bass kama hapo mwanzo amepita 2, so unaweza ukaenda hii B 13 chord nje ya kusudi lako, sawa, kurudi 1. So hiyo ni 5, sawa. So 5 naimba melody kusudi lako, sawa. So alafu unaweza ukafanya 2 3 kwenda 4 tena, sawa, kufanya tena hiyo progression. So 2 3, hizi ni open voicing na unaweza kuwa unazifanya kwa hiyo grace note. So 4 kurudi 3. Sasa hapa kuna hizo leading tones, kurudi 3, haina maana kuishi. Sasa naweza nikawa nafanya hiyo. Sasa pia nafanya vitu vingi kidogo kwenye hizi diminish, nakuwa najua color ya hiyo chord ni hii diminish, na nakuwa na select hizi notes. Sasa naweza nikawa nazi approach kutokea labda half step nyuma. Umeona kama hapa najua ni A major 7 over F sharp minor kutengeneza F sharp minor 9. Sasa hizi ni voicings tofauti tofauti za hizo hizo chords, lakini nazi approach kwa melodies. Umeona kama kwenda 4. Sasa hii ni kutengeneza tu sweetness ya upigaji wangu. So kwa mfano Haina maana kama hapo 3. Haina maana. So najua ni 5 over 7 lakini ninavyo approach. So unaweza ukawa ufanye hivi muda wote. Unaweza ukawa una broke to hizo chords. So 5. Sasa tekniki nyingine nitakuonyesha hapo mbele ya hizo chords. Sasa kama hivi unajua hii ni G major 7 over E. Naweza nikawa naifanya kwenye inversions tofauti. Sawa, kwenda 1. Naweza kuwa nafanya hiyo pia. Kwenda 4 ile niliyokupa mara ya kwanza major 9 chord. Sawa, so hebu tuangalie tena mwimbaji anapoanza kuimba pale. So
Haina maana kuishi, haina maana kuishi, haina maana kuishi nje ya kusudi lako.
sawa, 2 2 3
Haina maana kutajirika, haina maana kujulikana, haina maana kuishi nje ya kusudi lako.
5.
Haina maana,
So 2,
haina maana,
sawa, ni hivyo hivyo 7 3
haina maana
5 1 4
nje ya kusudi lako.
2,
Haina maana kuishi,
sawa. Sawa, hapo nimepita tu 3 moja kwa moja. So hii 3 yangu ni ile ambayo ni diminished, ambayo inakulead kwenda 4, kurudi 3 tena. Sawa, progression hiyo hiyo. So kuna kitu anafanya hapa nadhani kwenye stems kimepigwa moja kwa moja. So
kuishi nje ya kusudi lako. Haina maana kuishi, haina maana kuishi, haina
sawa, hapo huwa unaendelea tu.
kuishi nje ya kusudi lako.
Sawa,
Fungua,
progression hiyo hiyo,
fungua
creativity tu.
kwenye moyo wako, fungua, fungua kwenye moyo wako, fungua,
5 6 7. Hebu ngoja nikupe hizo. So fungua fungu, sawa, kwenye moyo, sawa. So fungua, sawa, imeenda ile 5 ambayo ni G major 7 over 5 kwenda 1 kwenda 4 kurudi 3 alafu 5 kwenye 6. So nikishaenda 5 naenda 6 7 kurudi 1. So 6 yangu hizi ni open voicings, 7 kurudi 1 ambayo na yenyewe ni major 7 open voice, alafu nafanya ile 2 3 kwenda 4. Fungu, sawa sawa. Sawa, hizo ni creativity tu ya melody sasa. Okay? So nataka nikuongezee baadhi ya vitu.
fungua kwenye moyo wako, fungua, fungua.
Ngoja nikupe hiyo. Sawa. So nimefanya kwanza 2 3. Sawa, So hiyo 2 yangu ni G over 2. So nikiwa 1 2 3, so 2 3 ni A over C sharp. Alafu nafanya 5 4 5 4, sawa, E kwenda D. Sasa hizo ni color tu za hizo chords.
Niingie zaidi ninapojua, nipe kukujua zaidi, niingie, nikuabudu, nikufanyie, fungua, fungua
So sawa,
kwenye moyo wako, fungua, fungua kwenye moyo wako, fungua,
vile vile sawa. Ngoja sasa tuone namna ya kupandisha mziki, of which kadri wimbo unavyozidi kwenda graph ile inapanda. Sawa, ngoja nisogeze mbele kidogo hapa. So
nikuabudu wewe tu,
ngoja nikupe option 4.
nifungulie zaidi, natamani kukujua.
Unaweza ukaenda 7 6 5. Sawa, so hapo kuna hiyo progression ya kwanza kabisa kama option. So fungua mziki ukishaanza kupanda kurudi 3. So hii 4 yangu ambayo ni D major 9. Sawa. Kurudi 3 kwenda 7. Sawa, kwenda 7. Sasa hizo ni melodies. Alafu naenda 4 over 6. 4 over 6 kwenda 1 over 5 ambayo ni A over 5. A yangu over 5. Alafu hii 5 naigeuza inakuwa ile sasa minor 9 ambayo ni G major 7 over 5. Kurudi ile 1 kwenda 4, alafu 7 6 7 1. Fungua mziki ukiwa angalau unapanda. So sasa unaweza ukarudi 1 au 3. Ingie 6 7 1. So sasa hapa ni rhythms pamoja na creativity yako ya hizo melodies, sawa. So kuna hii kipande hapa
Mungu wangu ye, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
vile vile tu,
Baba wangu we, Baba wangu we, sina Mungu mwingine.
sawa. Akianza kupanda unaweza kumbadilishia progression hapo 7 6 5,
Sina Mungu mwingine.
sawa. Sawa, ngoja nikupe hiyo technique hapo. Hiyo technique ya so progression unaweza kuwa unacheza nayo, na ukiangalia huko mbele tutaona Koga amecheza na progressions tofauti tofauti kwenye wimbo. Ya kwanza ndio hiyo 4 Mungu wangu, alafu sina Mungu mwingine kwenda 1 over 5, alafu unaigeuza inakuwa ile minor 9, baba yangu we, baba yangu. Sawa, hii sharp 4 ama flat 5 ni ile diminish tunaikumbuka kwenye intro. Hii yani ikishaingia hapo mzee, unajua kabisa wimbo umeanza kupanda. Baba yangu we, baba yangu. Alafu unaweza sasa ukaenda tena 7, sina Mungu mwingine, kwenda 1 over 5 tena, Mungu wangu we. Sawa, kurudi 3.
Sawa. Na rhythm yako unacheza nayo. Sasa ni ile ile diminished chord naifanyia tu maneuver. Kwenda 1 over 5 2, B9 kwenda 7 wangu wangu we kurudi 1. Okay, sawa. Hebu tuangalie hizo parts ambazo nasema mzunguko kuna muda unabadilika. Okay, so tuna kurudi 3 7 3 5 1 4. So progression hapa inabadilika, unaenda 2 sharp 5 5 over 4 5 sharp 5 4 7 6 7 1, tena 2 sharp 5 5 over 4 5 5 1. Sawa, let me give you those. Hiyo progression sasa mbeleni tutaiona inavyofanya kazi, hasa hii part ya ta da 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 da. Sawa. Of course hapo anafanya akiingia hiyo, akitoka kwenye mziki maana yake anaenda tu Mungu wangu we kwenda hii flat 5. So 2 yako ni B, B minor 9 hivyo, alafu unaenda hiyo flat 5 ambayo nishakupa hiyo diminish kwenye inversion sasa kwenda 1 over 5 ambayo ni A over 5, alafu unarudi 4 over 5, I mean 5 over 4, 5 yangu over 4. Sasa Mungu wangu we, Mungu wangu, alafu unaenda 5 sina Mungu kwenda flat 5 kama diminish, ama ukiweka na base ya 3 pia ni sawa. Sina Mungu mwingine kwenda 6, alafu 5 1 ile chord minor 9 kwenda 4 baba yangu. Sasa kwenye 4 kwenda 2 unafanya, so hiyo ni 4 3 kwenda 2, sawa. So 4 kuna hii melody, so 6 7 1 3 2 kwenda 7 1. So afu ukishaenda 2 unaenda tena 4 ambapo ni D major 7 ama major 9, alafu unaenda 1 7. Sasa hizo ni grace notes, au unaweza tu ukaenda direct 7 kwenda 7, alafu unafanya 6 7 kurudi 1. Sawa. So hicho kipande kwenye hiyo part ya pili, wakishatoka kwenye mziki ya kuimba hiyo sina Mungu mwingine, Mungu wangu wewe, wanafanya hiyo progression 1 hapo 2 5 over 4 5 sharp 5 1,
Hebu adhimishe Mungu kwa kinywa chako mahali ulipo, mwambie Bwana, natamani nikufanyie ibada.
sawa, 3 7 hapo la 4 1 7 ambayo inamruhusu sasa Bella kuimba hiki kipande hapa. Hapo ni kawaida 3 6 hapo hapo kwenda 4 1 7, sawa, kawaida ile progression ya mwanzo kurudi 3 alafu 7 3 5 1, ile idea kwenda 4 6 7, Kawaida 3 7 5 1 hapo 4 6 7. Sawa, kwenda 4. So unaisikia hiyo, but you get the concept, eh? Ta da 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 da. Sawa. So God bless guys. I hope kuna vitu vingi umejifunza, especially hizo parts za kupandisha mziki, progressions na vitu kama hivyo. So I love the introduction part. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana arrange wimbo. I think it's Cog. God bless guys. Tuonane tena kwenye the sessions ambazo zitakuja through CJ Music, and I love you guys and be blessed. Amen.